Na mambo vipi wadau wangu, na tumai mko salama kabisa. Mungu anaendelea kutufanyia wepesi, mambo yanaenda. Na leo nimekuja na hii nyumba yetu hapa, nataka kuielezea. Nyumba hii iko maeneo ya Tanga, Pongwe. Hii nyumba ina room tatu. Lakini katika hizo room tatu, room moja ni ina choo ndani na hizo room mbili hazina vyoo ndani, lakini ina jiko, ina sitting room na ina dining room, lakini pia ina kastoo kadogo. Nyumba hii imeingia tofali 3,000. Kama unavyoona msingi tumetumia mawe. Lakini pia nyumba hii katika kupaua tumetumia mbao za 2x4 pisi 220 ambazo ni mbao ndefu, lakini 2x2 tumetumia 230, hizo hizo mbao ndefu za urefu wa futi 18. Lakini bati hapa tumetumia bati za kupima kama unavyoona, hizi ni bati za aina ya vigae, na hizi bati mara nyingi huwa zinapimwa kwa mita au kwa urefu kulingana na paa lako lilivyo. Kwa hiyo hii bati haijaungwa, ni bati ya kwenda moja kwa moja. Na hapa tumetumia mita 390. Kofia zilizotumika hapa ni 32, kuna vale 12, lakini misumari ya bati iliyotumika hapa ni kilo 32 pia. Misumari ya inchi 4 au misumari ya kenchi wengi tunaita hivyo, iliyotumika hapa ni kilogramu 48. Bila kusahau misumari ya inchi 2 kilo 5 na inchi 3 kilo 3. Lakini kwa nyumba hii pia unaona kuna mbao zimepakwa rangi. Hii inaitwa fascia board. Hii fascia board tumetumia mzunguko mmoja mbao 18. Na mzunguko wa kwanza kama unavyojionea ukichunguza vizuri utaona ni mbao ina upana kidogo kuliko hizo zingine za chini. Kwa hiyo mzunguko mmoja wa kwanza ni mbao ya 1 by 8 au 1 kwa 8, lakini hiyo nyingine mizunguko ya chini ni 1 by 6. Kwa hiyo tumetumia 1 by 8 18, 1 by 6 36. Na kazi yetu tukawa tumeikamilisha kwa staili kama hiyo ndani ya maeneo ya Pongwe hapa Tanga. Na sisi tunapatikana ndani ya mkoa wa Morogoro, lakini mdau wetu katuona humu mitandaoni, na mwisho wa siku akatuamini akatupeleka Tanga tukamfanyia kazi yake na ikawa nzuri kama hivi inavyoonekana. Kwa hiyo wewe mdau wetu ambaye upo Tanzania au upo nje ya Tanzania, umejenga sehemu yoyote, iwe Mwanza, iwe Singida, iwe Mbeya, iwe Iringa, iwe Dar es Salaam, iwe hapa Morogoro tunakopatikana, iwe Tanga kama huku mdau wetu alikotuleta, usisite kutucheki kwa namba zetu ambazo ziko hapo zinaonekana. Na sisi tunakuhakikishia tunafanya kazi yetu kwa uaminifu mkubwa kabisa bila ubabaishaji, lakini pia tunafanya kazi yetu kwa wakati bila kumcheleweshea mteja mambo yake. Kwa mfano kama nyumba hii hapa inayoonekana tumeifanya ndani ya siku 4. Siku ya 5 asubuhi tumemalizia hizo kofia au mifuniko. Tukawa tumemkabidhi mdau wetu, naye akaendelea na majukumu yake mengine na sisi tukaendelea na majukumu mengine. Kwa hiyo unaweza kusema wewe mdau wetu ambaye uko katika hatua ya kujenga ukuta, unategemea kupaua au umeshakamilisha tayari boma unasubiri kupaua, basi sisi timu Rama tuko hapa kwa ajili yako na ni suluhisho katika hicho kitu ambacho unahitaji kukifanya kwa wakati huu.
Na tunakuhakikishia utapata kitu kizuri zaidi ya hivyo wewe unavyokuwa unatarajia kitu chako kiwe kizuri. Maana sisi kipaumbele chetu ni kumpatia mteja wetu kitu kizuri zaidi, ndio furaha yetu. Kwa hiyo tunawakaribisha nyote ambaye mnakaribia kufanya roofing au kuwezeka, lakini wale pia ambao bado Mwenyezi Mungu hajawanyooshea, lakini mnatamani pia kumiliki nyumba zenu, tunaombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kuwafanyia wepesi ili siku moja mjenge, lakini pia mkatupatia sapoti tukawafanyia kitu kizuri ambacho mtu hauwezi kujutia. Ukishakuwa umemaliza kuwezeka, nyumba yako inakuwa iko katika hali nzuri kabisa na katika muonekano bora kabisa kama unavyojionea. Na muonekano mzuri kama huu hapa hauwezi kuupata sehemu yoyote zaidi ya kuupata ndani ya kampuni yetu hii ya kupaua. Karibuni sana na asanteni sana.